Bismillahir Rahmanir Rahim. Badi'u samawati wal ard. Anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. Wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bikulli shay'in alim. Dhalikum Allahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Wa kadhalika nusarrifu al-ayati waliyaqulu darasta walinubayyinahu liqaumin ya'lamun. Tunaondokea kwenye aya nambari 101 baada jana kufika kwenye aya nambari 100. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, badi'u samawati wal ard. Allah ndiye mwanzilishi wa ulimwengu huu, ndiye aliyevumbua mbingu na akaweka vilivyoko mbinguni, na ndiye aliyevumbua ardhi akaweka vilivyopo ardhini. Anna yakunu lahu waladun, itakuwaje bwana huyo awe na mtoto? Walam takun lahu sahiba, hali ya kuwa hana mke. Alipoanza kufanya haya aliyoyafanya yuko peke yake. Mtasemaje ana mtoto? Wa khalaqa kulla shay'in, kila mnachokijua katika ulimwengu huu kitakuwa ni kiumbwa na yeye ndiye muumbaji. Allah kaumba kila kitu. Wa huwa bikulli shay'in alim, na hakuna ambacho kakiumba alafu hakijui, hana habari nacho. Kila kitu ana elimu nacho, kila kitu anakijua. Dhalikumullahu rabbukum, huyo ndiye Allah Mola wenu aliyeumba kila kitu, huyo ndiye Allah Mola wenu. La ilaha illa hu, katika maeneo ya ulimwengu huu mbinguni na ardhini hakuna yoyote anayestahiki kuabudiwa ila yeye. Kila kilichomo humu ni kiumbe, kina haki ya kuabudu, na yeye muumba ndo wa kuabudiwa, sio kiumbe aabudie kiumbe mwenzio. Dhalikumullahu rabbukum, huyo ndo Allah Mola wenu, faabuduhu, basi muabudieni yeye muumba. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, yeye Allah ndiye wakili kwa vitu vyote, vyote vinamtegemea yeye. Kila kilichoumbwa ni kitegemezi, kinategemea kwa muumbaji wake. La tudrikuhu al-absaru, Allah haonekani na macho. Viumbe walioumbwa wakapewa macho hawawezi kumuona. Wa huwa yudriku al-absara, lakini yeye aliyeumba ndiye anayewaona hao viumbe wake aliyowapa macho. Macho yao viumbe hayamuoni muumba, lakini muumba anaona kila kitu na anajua kila kitu. Wa huwa al-latiful khabir, elimu yake Allah ni pana, anajua vitu vya siri vilivyofichikana na anajua vya dhahiri vyenye kuonekana. Qad jaakum basairu min rabbikum, kwa hakika zimekujieni hoja za kutosha kutoka kwa Mola wenu. Amejenga hoja, kakuonyesheni dalili kwenye kila analolisema, katoa dalili zake. Faman absara, atakayefahamu, atakayeona, falinafsi, manufaa ya kufahamu kwake, kuona kwake, kujua kwake yatakwenda kwenye nafsi yake mwenyewe. Yule anayefahamu alafu akafanya vizuri ni kwa manufaa yake mwenyewe. Waman amia, lakini atakayejifanya kipofu, kajipofusha akajifanya haoni, fa alaiha, huo upofu utakuwa ni dhidi yake mwenyewe pia. Sio akifanya mtu maasi yake, dhulma zake, anamdhuru muumba. Hapana, matokeo yanachofanya kinarejea kwake mwenyewe. Wama ana alaikum bihafidh, mimi nimetumwa kwenu kama mtume. Wama ana, mtume kaambiwa aseme hivyo, sikuwa mimi alaikum, juu yenu, bihafidh, kwamba nina uwezo wa kukuhifadhini, kukuchungeni, kukulindeni.
Sina uwezo wa kuhakikisha kila mtu anafahamu, kila mtu anafanya vizuri, sina uwezo huo. Kazi yangu ni nimepewa maagizo, fikisha na fikisha. Nilichofikisha kitakuwa kina negative na positive respond. Kwa hiyo atakaye respond positively ni kwa faida yake mwenyewe, na atakaye respond negatively ni kwa hasara yake mwenyewe. Mimi sina uwezo wa kusimamia mafanikio, ufahamu, maendeleo ya watu wote. Wakadhalika nusarrifu alayati, namna hivi ndivyo tunavyozisarifu aya. Yani aya zimefafanua kila kitu, kiko wazi. Waliyaqulu darasta, wengine wanasikiliza aya wanazifahamu vizuri, kwa sababu hao wengine Kiarabu ni lugha yao na zimeshuka kwa lugha yao ya Kiarabu, wanafahamu vizuri. Lakini wakishafahamu wanasema darasta, haya ni masomo ya maandiko ya vitabu vya kale, Muhammad kuna mtu anamsomesha. Wanakataa kuwa huyu ni mtume, haya kaagizwa, kafikisha kutoka kwa aliyemwagiza, asema hapana, darasta, we Muhammad umesoma masomo haya kwa watu wajuzi wa vitabu vya zamani, kama walivyosema waqalu asatirul awwalin, wanasema haya maandiko ya vitabu vya watu wa zamani anayohubiri Muhammad. Iktatabaha, kaandikisha taarifa hizi, kuna watu wasomi wanamuandikia, na kwa sababu yeye hajui kusoma palipoandikwa, fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, anafanyiwa imla. Wale wanaomkusanyia hizi data wanakuja kumsomea. Ndio maana utakuta katoa leo aya mbili, aya tatu, kwa sababu hajui kusoma, anakaririshwa kichwani vitu. Akishavikariri anasimama mbele za watu, adai mie mtume, nimetumwa, fanyeni hivi, msifanye hivi. Kwa hiyo watu ambao hata kama wameelewa kilichozungumzwa bado wanabaki kupinga au kukanusha vile vile. Watamwambia huyu aliyetumwa, darasta, we hivi vitu unasomeshwa na mtu. Kad na'lamu innama yahzunuka ma yaqulun, tunajua Muhammad kwamba yanakuhuzunisha mambo au maneno wanayoyasema watu wako. Fa innahum la yukadhibunaka, hawa watu hawakukadhibishi wewe, wewe unajua ni mkweli muaminifu. Walakinna dhalimina biayati llahi yajhadun, lakini hawa madhalim wanapinga hizi aya za Allah, hawataki kukubaliana nazo. Maneno mengi wamemwambia, moja ni hilo darasta, haya maneno wewe unasomeshwa na watu, hayatoki kwa Mungu. Mungu hajakupa wewe utume wala hawezi kumpa heshima hii binadamu. Walinubayinahu liqaumi ya'lamun, lakini haya ambayo wengine wanayapinga ni maneno haya haya tunayabainisha kwa watu wenye elimu, watu wenye kufahamu. Hoja tulizojenga zinawakinaisha, wanaelewa ukweli na wanafaulu, wanafanya vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Aya yetu ya 101 inasema badi'u samawati wal ard, ai maana yake Allahu mubdi'uhuma, Allah ndiye mvumbuzi wa hivyo vitu. Badi'u, kama vile tunavyoambiwa kuna neno bid'a. Bid'a ni kuzua kitu ambacho hakikuwepo. Kwa hiyo Allah ni badi'u samawati wal ardi, ni initiator, muanzilishi. Hivi vitu mnavyovijua vyote katika ulimwengu huu havikuwepo. Ina maana ulimwengu haukuwepo. Mvumbuzi wa ulimwengu huu na vilivyomo ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allahu mubdi'uhuma as-samawati wal ardi, Allah ndiye aliyevivumbua vitu hivi, kaumba akaviweka mbingu na ardhi. Min ghairi mithalin sabaqa, tukisema kavumbua Bimaana yeye kavifanya hivi vitu si kwa kukopia pahala. Kabla yeye kufanya hivi vitu havikuwepo mahala popote. Hii sehemu haiz pia haikuwepo kwamba kuna kitu fulani mahala fulani, hapana kitu. Yeye ndo akafanya kitu. Allahu mubdi'u samawati wal ardi min ghairi mithalin sabaqa, Allah ndiye mvumbuzi wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya maeneo hayo kavivumbua yeye bila ya kukopia pahala. Si kama aliona mahala kuna mwingine kafanya vitu fulani fulani akasema na mimi nitafanya vyangu. Yeye ndo kaanzisha hivyo vitu. Anna yakunu lahu waladun, itakuwaje awe na mtoto? Vyote mnavyoviona ulimwenguni, mbinguni na ardhini, kavifanya yeye. Yeye peke yake ndo kafanya hiyo kazi. Anna yakunu lahu waladun, itakuwaje awe na mtoto? Vipi awe na mtoto? Wala mtakul lahu sahiba, wala hana mke, hana mwenza, yeye yuko mwenyewe tu peke yake. Nyie mmeshika na mtoto, mtoto, mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, mwana pekee wa Mungu, mwana pekee wa Mungu. Kwa nini mumnasibishie mtoto ila hali hana mke? Fatiru samawati wal ardi, aya 10 ya suratu Shura. Allah ndiye mvumbuzi wa mbingu na ardhi. Fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye mvumbuzi wa mbingu na ardhi. Jaala lakum min anfusikum azwaja, nyie wanadamu wenyewe, huyo mvumbuzi aliyeweka katika ulimwengu wake viumbe kakujalieni nyinyi wanadamu muko wanaume na wanawake. Yeye ndo kafanya hii, mvumbuzi kavumbua hivyo. Wa minal an'ami azwaja, hata wanyama wote kawafanya wako pairs, madume na majike. Hikma ya yeye kufanya hivi, yadhraukum fihi, hii ndo njia ambayo kaiweka ya kukuzalisheni. Kaweka duration kubwa ya kuwepo kwa ulimwengu. Angetaka angeufanya ulimwengu mkubwa, akawaumba viumbe wote siku moja, akawapa muda wa mtihani wote pamoja, wakamaliza mtihani wote pamoja, alafu akaweka motoni na peponi kwenye ulimwengu wa kudumu. Usingechukua muda mrefu, lakini kaweka muda mrefu wa kuwepo kwa hii dunia, lakini bado inaitwa ni ya muda, nayo ina ajali yake, muda wake ukisha itatoweka. Akakuumbeni kwa utaratibu huu, madume na majike, nyinyi binadamu na wanyama, wadudu, miti na kila kitu viko hivyo. Yadhraukum fihi, anakuzalisheni kwa njia hii, lakini yeye hazai. Yeye mwenyewe ndo mvumbuzi na ndiye ana maintain alivyovivumbua tangu mwanzo mpaka mwisho, mpaka huo ulimwengu ambao hauna mwisho, yeye mwenyewe ndo ana control. Nyinyi viumbe ndo kakufanyeni hivyo. Yadhraukum fihi, anakuzalisheni kwa kupitia dume na jike. Laisa kamithlihi shay'un, yeye hafanani na chochote katika alivyoviumba vinavyopatikana ulimwenguni, mnavyovijua na msivyovijua, hakuna chochote katika alivyoviumba kinachofanana na yeye. Hajatengeneza mfano wake yeye, yeye yuko kama alivyo tu. Wa huwa samiul basir, hali ya kuwa Allah anaona, anasikia na anaona, lakini hasikii kama mnavyosikia nyie. We lazima uwe na sikio ndo usikie, lazima uwe na jicho ndo uone. Yeye hayuko hivyo, hafanani na chochote katika vilivyopo ulimwenguni. Sasa anasema inashangaza watu kumfananisha, wakamtengenezea mfano, Allah yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, hafanani na kitu. Anna yakunu lahu waladun, inakuwaje Allah awe na mtoto? Walam takul lahu sahibatun, hali ya kuwa hana mke. Ai, maana yake kaifa yakunu lahu waladun, inakuja kujaje Allah awe na mtoto? Walaisa lahu zaujatun, hali ya kuwa hana mke. Umesikia kuna Mungu dume na Mungu jike.
Kwa hiyo wanazaa na wao wanacho kizazi chao cha miungu. Hakuna hiyo kitu. Walwaladu, na mtoto, la yakunu illa min zaujati, hapatikani pasi na kuwepo jike. Wanyama wako hivyo, miti iko hivyo, wadudu wako hivyo, ndege wako hivyo, samaki hivyo hivyo, mpaka vidudu vidogo vidogo visivyoonekana na jicho viko hivyo, hata tusivyovijua, kama alivyosema Allah kwenye suratu Yasin. Amesema fa subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, ametakasika Mola ambaye vitu vyote ulimwenguni kavifanya viwili viwili, kila kimoja kina na chenza chake, kinyume chake. Mimma tumbitul ardu, kuanzia vinavyoota na ardhi, miti, mimea na vitu vingine. Wa min anfusihim, hata watu wao wenyewe wako hivyo, wanaume na wanawake. Wa mimma la yaalamun, hata vitu wasivyovijua viko nje ya elimu yao, viko hivyo hivyo vyote. Ndo siri ya mwenendo wa ulimwengu, maisha yanaenda, muda unasonga, lakini yeye yuko mwenyewe peke yake, hana mke, hana kizazi, hana familia, yeye yuko mwenyewe peke yake. Ndo anajitangaza hivyo, la ilaha illa Allah, qul huwallahu ahadun. Muhammad, ewe mtume, sema uambie watu, huyo Allah ni mmoja aliye peke yake, ni mmoja pekee. Allahu samadu, Allah ndiye anayetegemewa na vyote vilivyomo ulimwenguni. Ulimwengu na vilivyomo vinamtegemea aliyeviumba. Yeye Allah hategemei popote. Lam yalid, hakuzaa, hana kizazi. Walam yulad, wala yeye mwenyewe hakuzaliwa, yupo kama alivyo. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna chochote kwenye maeneo ya ulimwenguni kinachofanana na yeye. Yeye yuko mwenyewe peke yake. Kwa hiyo hakuna uwezekano wa kupatikana mtoto pasi na kushirikiana jinsi mbili. Walwaladu la yakunu illa min zawjatin, haimkiniki yapatikanwe mtoto ila awepo mke. Mbegu ya kiume inachanganywa na mbegu ya kike, panaumbwa kiumbe mpya. Ua lenye mbegu ya kiume la mti linasafirisha mbegu, linakwenda kwenye ua yenye mbegu ya kike, linazaliwa tunda. Tunda nalo linaumbiwa mbegu, mbegu inazaa mti kama ule. Maisha yanaenda. Kwa hiyo wazamani walikula embe, hazijesha mpaka leo zipo. Ingekuwa kinachotumiwa huisha, hata tungehadisiwa vitu vingine tusingeamini. Lakini maisha yanaenda, vitu vinajikariri, vinajirudia rudia kwa sababu ya kuzaliana. Wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bikulli shay'in alim. Allah yeye peke yake ndiye aliyeumba kila kitu katika ulimwengu huu, mbinguni na ardhini, mnakofika na msikofika. Wa khalaqa, Allah ndiye aliyeumba kulla shay'in, kila kitu. Wa huwa bikulli shay'in alim. Tena sio kuwa kwa sababu kuna vitu vingi vingine havijui, vyote viko kwenye elimu yake, anajua kila kitu, kidogo na kikubwa. Ai, maana yake wama min shay'in illa huwa khaliquhu wal alimu bihi, hakuna chochote kinachopatikana kwenye maeneo ya ulimwengu mbinguni na ardhini ila hicho itakuwa kimeumbwa na yeye. Allah ndo aliyeumba. Wal alimu bihi, halafu chochote kinachopatikana kwenye maeneo ya ulimwenguni mbinguni na ardhini, Allah anakijua, ana habari nacho. Waman kana kadhalika, na anayekuwa na uwezo huo. Waman kana, anayekuwa kadhalika, ana uwezo kama huo, kana ghaniyan an kulli shay, bila shaka anakuwa ni mkwasi, hahitaji chochote kutoka kwa yoyote, hana haja ya msaada. Alivyovileta ndo vinahitaji msaada, na yeye ndiye anayevipa msaada. Yeye hasaidiwi na yoyote, ni mkwasi. Qala fi tashili, amesema shekhe aliandika tafsiri ya tashili kwenye aya hii, kasema Walgharadu, makusudio ya Allah kusema aya hii, arraddu ala man nasaba lillahi alwalada, anawajibu, anawaradi wale wanaomnasibishia mtoto au watoto Allah, wenye kauli za kwamba kuna mwana wa Mungu au watoto wa Mungu au nini, anawapa hiyo information na anawajibu watu hao min wajhaini, kwa sura mbili. Allah hana mtoto kwa sura mbili. Ahaduhuma, sura ya kwanza ya kuonyesha Allah hana mtoto ni kwamba anna alwalada la yakunu illa min jinsi walidihi, mtoto akipatikana mtoto lazima atokane na jinsi ya aliyemzaa. Kama ng'ombe dume kampanda ng'ombe jike, ikachanganyika mbegu ya ng'ombe dume na ng'ombe jike, anayezaliwa huwa ng'ombe. Haijatokezea hata siku moja ng'ombe wakapandana wakazaa punda au wakazaa chura au wakazaa samaki au wakazaa hivi. Kama wazazi ni wa jinsi fulani, watachokizaa ni cha jinsi ile. Kwa hiyo kama ingelikuwa kuna Mungu mume na Mungu mke, kweli wangezaa mtoto, lakini angekuwa Mungu, ingekuwa pishakuwa na maungu tele hapo ulimwenguni. Na uzoefu unaonyesha kwamba hata watoto wa baba mmoja mama mmoja, achilia mbali habari ya mitala kwamba ni watoto wa baba mmoja lakini wa mama mbalimbali, watoto wa binadamu wenye akili, baba mmoja mama mmoja, wanakuja watoto wenye sifa na tabia tofauti tofauti, wanagombana, wanapigana, wanarogana, wanauana kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo ingelitokezea hiyo, pangetokea na hizi tofauti za matashi ya kila mmoja. Wote ni miungu, familia moja, lakini mwingine angesema sasa hivi ndo anaendesha vipi mzee bwana, hapa angefanya hivi ndo ingekuwa bomba zaidi, anazingua. Unaona? Lakini mnaona dunia inaenda very smoothly, mbinguni na ardhini, alivyoratibu ndo hivyo hivyo. Ni mmoja aliyeratibu mwenendo wa ulimwengu, hana mtoto. Wasifu wa kwanza ni kwamba mtoto lazima awe na jinsi ya mzazi wake. Wallahu taala, na Allah mtukufu, mutaalin, katukuka, yeye yuko juu kabisa kwa hadhi na cheo. Anil ajnasi, katakasika na sifa ya kuwa na asili, seme asili yake inatokana na kitu fulani, hana jinsi ya kitu fulani, kutokana na kitu hicho ndo akapatikana yeye. Usimkadirie hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahu, kwa sababu yeye Allah mubdiuha, hizo ajnasi, hizo jinsi za viumbe zote, yeye ndo aliyezidesign, akazivumbua, akaziweka kwenye ulimwengu wa mbinguni, ardhini, baina ya mbingu na ardhi, chochote ambacho nyinyi mnakijua na hata vile ambavyo nyinyi hamvijui vimewekwa na yeye, sio vinatokana na yeye, ni uzawa wake. Hapana, kaviumba, hakuzaa. Fala yasihu an yakuna lahu waladun, kwa maana hiyo si sahihi kumnasibishia Allah mtoto, hajazaa, hana mtoto. Wathani, na wasifu wa pili, anna Allah, hakika ya Allah, khalaqa samawati wal arda, ndiye aliyeumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi, akaweka na vyote vilivyopo ardhini. Sio kazaa kitu havikuwepo, kavivumbua, kaumba. Waman kana kadhalika au waman kana hakadha, anayekuwa na uwezo huu, fahuwa ghaniyun anil waladi, huyu ni mkwasi, hahitaji mtoto. Katakasika na sifa ya kuhitaji mtoto au kupata mtoto. Wa an kulli shay'in, halafu ni mkwasi wa kwamba ana haja ya chochote.
Hahitaji chochote. Vyote anavyoviweka vinakuwa ni kwa maslahi ya viumbe wenyewe, sio maslahi yake yeye. Thumma akada taala, halafu Allah akatilia mkazo maelezo yake kwenye aya inayofuata. Akada taala, amefanya taukidi, amekazia Allah subhanahu wa ta'ala ala wahdaniyatihi, hoja za kuonyesha kuwa yeye yuko peke yake, yeye yuko peke yake, ahadun, ndo huyo huyo. Watafarrudihi, na ule upweke kwamba yeye ndo yeye mmoja tu, bil khalqi wal ijadi, kazi zote za kuumba na kuvumbua vitu vipya ambavyo kabla hajaleta yeye havikuwepo, hizo kafanya yeye mwenyewe peke yake. Faqala, ametujulisha hayo kwenye maneno yake haya, dhalikumullahu rabbukum, huyo aliyejitangaza hivyo kwenu, huyo ndo Allah Mola wenu mlezi. La ilaha illa huwa, katika ulimwengu hayupo anayestahiki kuabudiwa ila yeye. Viumbe wa mbinguni, malaika wanajua upweke wa Allah, wanamwabudu, wanamuheshimu na wanamtii. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah kwenye yote anayowaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya kwa ukamilifu yale anayowaamrisha yote. Malaika wanamfahamu, wanamuheshimu, wanamtii, wanamuogopa. Na hapa ardhini na baina ya mbingu na ardhi, vyote alivyoviumba vina obey rule of creation, vinafahamu kanuni ya maumbile, vinamjua muumba na vinajua majukumu na malengo ya kuumbwa kwao. Ukiwatoa thakalaini, binadamu na majini tu ndo wanaojitia hamnazo. Binadamu na majini ndo tunajitia hamnazo, lakini viumbe wote wanafuata kanuni ya maumbile. Dhalikumullahu rabbukum, huyo ndo Allah aliyefanya hayo, ndo Mola wenu mlezi. La ilaha illa huwa, hapana anayestahiki kuabudiwa ila yeye. Kwa hiyo nyote mnapaswa mumuabudie yeye. Ibada hafanyiwi yoyote zaidi ya Allah aliyeumba. Yani maana yake dhalikumullahu khaliqukum, huyo ndo Allah ndo aliyekuumbeni na nyinyi. Wa malikukum, na yeye ndiyo mmiliki wenu, ndiye aliyewamiliki nyinyi. Wa mudabbiru umurakum, na ndiye anayepangilia mambo na mahitaji yenu yote, anapangilia yeye. Wakulima wanamtegemea yeye, wavuvi wanamtegemea yeye, wafanya biashara wanamtegemea yeye. Mambo yote ambayo binadamu kwake kuna maslahi, anahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. La maabuda bihaqin siwahu, katika ulimwengu hapana yoyote anayestahiki kuabudiwa na viumbe zaidi yake yeye. Kwa hiyo ukiona una pango yako unaenda kufanya ibada, unawaabudu mabwana wakubwa walioko hapo, unakosea. Unaichukua hadhi na heshima ya Allah ukaipeleka mahala sio pake. Wale wenye majini wakubwa wakubwa wanaowategemea kuwalindia mali zao, kuwafanya watambe mijini, wakawaabudia majini, wanakosea. Jini ni kiumbe kama ulivyo wewe, na yeye anapaswa amwabudu muumba wake kama ambavyo na wewe unapaswa muabudu muumba wako. Hakuna katika ulimwengu anayestahiki kuabudiwa na viumbe ila muumba aliyewaumba viumbe. Dhalikumullahu rabbukum, huyo ndiye Allah mola wenu mlezi. La ilaha illa hu, hapana mola anayestahiki kuabudiwa hapa ulimwenguni ila yeye tu. Khaliqu kulli shay, Allah ndiye aliyeumba kila kitu. Kila unachohisi hiki kimeumbwa, muumba ni Allah mwenyewe. Faabuduhu, jukumu na wajibu wenu nyote kwa ujumla, mumuabudie muumba wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Khaliqu kulli shay'in, ndiye aliyeumba kila kitu. Faabuduhu, basi enyi viumbe muabudieni muumba wenu. Huwa alkhaliqu, yeye Allah ndiye muumbaji, ndiye aliyeumba. Lijamii almawjudati, vitu vyote vinavyopatikana ulimwenguni kaumba Allah. Waman kana hakadha, na anayekuwa hivyo, Kaumba vyote vilivyopo ulimwenguni vipo kwa sababu kaviumba akaviweka hapo. Fahuwa almustahiqu lilibadati wahdahu, huyu ndiye anayestahiki aabudiwe peke yake. Ukienda kufanya ibada mahala pengine unakosea sana, na sio unakosea tu, unastahiki punishment, utaadhibiwa kwa kufanya hivyo. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, Allah ndiye wakili kwenye kila kitu, yani ndiye mwenye kutegemewa. Vitu vyote vinategemea, vitu vyote ni tegemezi, na anayetegemewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye hamtegemei yoyote, lakini viumbe vyote ulimwenguni vinamtegemea yeye. Wa huwa alhafidhu walmudabbiru, Allah ndiye anayehifadhi kila kitu na ndiye mpangiliaji wa mahitaji ya viumbe wake. Alhafidhu walmudabbiru likulli shay'in, Allah ndiye mwenye kuhifadhi na ndiye anayepanga mahitaji ya kila kiumbe. Fafawidhu umurakum ilayhi, kwa hiyo mambo yenu, mahitaji yenu, shida zenu zitegemesheni kwake, mumtegemee yeye. Watawassalu ilayhi bil ibada, na mtengeneze means of communication, mutawassal kwake yeye Allah kwa ibada hizi alizokupangieni. Kumtegemea Allah ni kufata utaratibu aliopanga, na kama unafata utaratibu, mawasiliano yako, mahusiano yako wewe kiumbe na muumba yanakuwa yamenyooka sawa sawa. Muabudieni muumba wenu. La tudrikuhu al-absar, Allah haonekanwi na wenye macho, haonekanwi na wenye macho. Yeye ndo kaumba viumbe kawapa macho, lakini macho yenyewe yana limiti ya kuona. Duniani pana vingi, vingine macho yetu hayavioni na vipo vingine unavihisi tu, na upepo leo mkali, lakini huu huoni upepo. Unashtaki, unasema la, nimeshikwa na njaa, na njaa kali, lakini huyo ni njaa. Jamaa ana akili yule, lakini nani ameiona akili? Nani kaiona akili anaweza kuipima? Labda akajua wasifu wake, rangi yake, uzito wake, au kilowatt zake, au jibi ngapi akili hiyo inayo. Unaona? Kitu kipo mnakisema, lakini hamkioni. Kwa hiyo macho yetu yana udhaifu. Allah ndo anaona kila kitu, yeye ndo anayejua, anayeona kwa maana ya kuona. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, Allah ndiye mwenye kutegemewa na kila kitu, ni wakili wa vitu vyote Allah. Wewe ukiona kesi si unategemea wakili akutetee? Maana yake wewe hujui kusema lugha ya mahakama. Unamwajiri mtu na unampa pesa nyingi anayejua kusema lugha ya mahakama, wasema wakili wangu naye, mimi sijibu masuala ya polisi mpaka awepo wakili wangu. Kwa hiyo Allah ndo wakili kwenye kila kitu. La tudrikuhu al-absaru, Allah haonekanwi na wenye macho. Wa huwa yudriku al-absara, yeye ndo anayewaona aliyowapa macho, tena anawaona vizuri sana, wala hawezi kujificha kizani, kwenye mwanga anaona sawa sawa Allah. Wa huwa al-latifu al-khabir, na Allah ni latif, ni mtambuzi wa vitu vilivyofichikana. Hewa ipo, lakini kwa jicho hatuioni hewa, tuna hakika hewa ipo. Sasa Allah anaiona hewa, na hivyo nilivyovitajia mfano, akili, unasifu akili, lakini Allah anaiona au anaziona akili za viumbe wake. Njaa, kiu, anaviona hivyo vitu vilivyokuwa vyepesi vilivyofichikana fichikana, anaviona Allah vizuri. Na Al-Khabir ni mwenye kujua vitu ambavyo vyenye kuonekana physically, vikubwa vikubwa vya nje nje. Kwa hiyo anajua vya siri na anajua vya dhahiri Allah. Al-Latifu biibadihi, Allah anawatambua kiundani viumbe wake.
Alkhabiru bimasalihihim, halafu anajua maslahi yao yakoje, nini kitakuwa kina maslahi kwa viumbe, Allah anajua.